الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. والصلاة والسلام على نبي الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد السفينة عالم آخرة إلى شاطئ الله رب العالمين. فجزاؤه الله عنا وعن الإسلام ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Wapenzi wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwamba analiafiki jambo kuanza kwa wakati anauridhia yeye Allah Subhanahu. Hii leo kwa idhini yake Allah jalla jalaluhu, napenda tuzungumze kuhusu vijana, alfitya au alfatayat walbia fi hadha zaman, vijana wa kiume au vijana wa kike na mazingira yetu ya sasa hivi karne ya 21 hii. Kwanza kabisa tumtambulishe nani kijana na ni nini mazingira. Kijana bilikhtisar huwa alladhi yakunu istimrar almujtamaa bisababihi, ni yule ambaye kwamba inakuwa kuendelea kwa mujtamaa, jamii yoyote, ni kwa sababu yake yeye. Kijana huwa alamilu alasasi fi hayati nnasi ajma'in, kijana ni mtenda kazi msingi katika uhai wa watu wote kwa ujumla ulimwenguni. Kijana ni umri ambao kwamba si umri wa uzee wala si umri wa utoto, ni umri wa kati na kati. Na umri huu ni umri muhimu kabisa katika jamii ya Kiislamu, na wala jamii ya Kiislamu haiwezi pata mavuno, haiwezi pata ufanisi, haiwezi pata unatija mpaka awe kijana kahusishwa 100% katika kukuza, kuendeleza na kuipigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walbia, nayo mazingira, hiya kalimatan shamila, mazingira ni kilma ambacho kwamba kimebeba maana zaidi ya moja. Albia, mazingira, maanaha bilikhtisar, maana yake kwa ufupi, hiya kullu amakini, nayo ni kila maeneo, allati, ambayo kwamba Nastaamiluha fil istimrari hayatina, twatumia maeneo hayo katika kuendeleza na kukuza uhai wetu sisi. Mathalan, mfano mazingira, sokoni, viwanjani, vibarazani, kazini, kila maeneo ambayo kwamba mwanadamu atakwenda aamiliane na wanadamu wenzake, achukue, apeane, ababe, abebe, abakishe. Hii yote ni tafsiri nzima ya mazingira. Sasa kijana na mazingira wanahusishiana vipi hapa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaeleza vijana ndani ya Qur'an na yale mambo ambayo Allah akawapatia vijana ambayo kwamba imekuwa ni historia mpaka ulimwengu wa sasa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an sura Al-Kahf anawaeleza vijana na natija ambayo kwamba waliipata baada ya kufanya maamuzi ambayo kwamba ni ya busara. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaeleza vijana hawa baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innahum amanu fityatun innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Innahum, hakika ya hao, fityatun, vijana, amanu birabbihim wazidnahum huda, walimwamini Mola wao tukawazidishia wao vijana uongofu. Hawa vijana kwa uchache Waislamu, katika viswa vyote vya Qur'ani tukufu, kisa ambacho kwamba kinawaeleza vijana na utamu wake ni kisa ndani ya Suratul Kahf. Manake vijana hawa wanaishi katika mazingira ya kuabudu masanamu, mazingira ya kufanya kafara ambazo kwamba ni kafara za kuwatweza na kujaribu kufanya masala ambayo kwamba yanamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vijana wanakataa kufanya matambiko na kafara za kuwafanyia mashetani wachafu. Wanamwambia mfalme ana kwa ana ya kwamba sisi hatuwezi kufanya matambiko na kafara ambazo kwamba zinakwenda kinyume na upweke na umoja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na walifanikisha hili vijana hawa baada ya kufanya maamuzi ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfalme anawaita katika kasiri yake, anawaambia kulikoni, mbona hamjakuwa ni miongoni mwa waliohudhuria katika sherehe zetu? Na alikuwa ni mfalme katili, mfalme dhalimu, mfalme muovu, mfalme katafunua ukipenda. Lakini sasa kwa kuwa vijana wamejenga imani Allah Subhanahu wa Ta'ala mmoja, Allah akatia ujasiri katika nyoyo zao. Allah anasema warabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'uha min dunihi ilaha laqad qulna idhan shatata. Mfalme kawaita warabatna ala qulubihim. Nguvu ya mwanadamu ipo katika moyo. Mwanadamu akiwa na moyo uliotulizana, uliomakinika, nguvu yake imekamilika mwanadamu huyo. Kwa Allah aliyemuumba mwanadamu anatambua nguvu yake ipo katika moyo, kwa hiyo anatia nguvu katika moyo za vijana. Warabatna ala qulubihim idh qamu faqalu, pale waliposimama kwa nguvu moja vijana hawa wakasema, rabbuna rabbu samawati wal ardi, mola wetu sisi ni mola wa mbingu na ardhi, lan nad'uha min dunihi ilaha, katu hatutoomba mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nafupisha kisa hiki. Allah jalla wa ala, mfalme huyu anawapatia muda wende wakafikirie. Vijana wanafanya maamuzi ya kuikimbia nchi, sababu wakirudi tena huenda wasibakie. Wanaingia ndani ya pango pamoja na mbwa. Allah subhanahu wa ta'ala anawapiga lepe la usingizi la miaka 309. Yani Mwenyezi Mungu Anawapa uhai mwingine wa uongozi wa karne za mbele, na anawanusuru na karne ya udhalimu iliyopo wakati huo. Huu ndio uongofu. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam kana khalil Allah, ni kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anamtangaza ndani ya Qur'an, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, na amemchukua Mwenyezi Mungu Ibrahim na kumfanya kipenzi. Lakini kipenzi kwake yeye kupata tunu ili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hebu tuangalie ujana wake aliupeleka vipi. Ujana wake yeye aliyavunja masanamu yote, akapachika shoka kwa shingo ama kwenye bega la yule sanamu mkubwa. Wanakuja wanaabudu masanamu, wanalia, wanasikitika, nani aliyeua, nani aliyevunja vunja masanamu yetu? Wanaambizana wao kwa wao, wanasema qalu sami'na fata yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, tumemsikia kijana, watu wanamtaja kwa ubaya kwamba hayuko nasi kwenye kuabudu masanamu, huenda huyu ndiye kavunja. Wanamfanyia maamuzi ya kumchoma, wanamkusanyia kuni, kuni nyingi mno, wanamwekea kiti katikati ya kuni, wanamkelisha, wanamfunga kamba, wanawasha moto wakitarajia jivu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaambia moto, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi na uwe salama kwa Ibrahim alayhi salatu wassalam. Inakuwa ni miujiza kwamba moto haufikii kumchoma kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye kwa wakati huo alikuwa ni kijana. Ahibati fillah, mazingira ya karne zilizopita ni tofauti na mazingira ambayo kwamba tuko nayo sisi hivi sasa. Na kijana wa Kiislamu hivi sasa analengwa kwa kila upande. Kijana wa Kiislamu hivi sasa ni kijana ambaye kwamba anakumbwa na mazingira tofauti ukilinganisha namna gani wema na watu waliotangulia walikuwa na mazingira hayo. Kwa hiyo, kwa nini tuhusishe na mazingira? Iwe kijana anahusishwa na mazingira. Mwanafalsafa mmoja wa kimazingira anaeleza maneno haya, anasema innal bi'ata tal'abu dawran kabiran fi takwini al-aqli al-insan, hakika ya mazingira yanacheza nafasi kubwa mno kwenye kukua kwa akili ya mwanadamu. Na haya mazingira ya sasa ndiyo mazingira ambayo kwamba yanalelea akili za vijana wa Kiislamu hivi sasa. Na kwa masikitiko Waislamu, la utafanya istimbat, utizame ni vijana wangapi wa Kiislamu ambao kwamba wamepata weledi ya kukabili mazingira ya karne 21. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ndipo sa kijana wa Kiislamu ni vipi atayakabili mazingira ya kisasa, angaa naye apate uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kabla ya kufikia huko Waislamu, tutizame psychology ya kijana. Wanaita kwa lugha ya Kiarabu ilmu nafsi. Kijana ni mtu wa aina gani? Ili upate kujitambua kwanza ni mtu wa aina gani, na ni kipimo gani ambacho kwamba yafaa uwe nacho kama kijana wa Kiislamu ndio uweze kustarehe raha ambazo kwamba wingi wa vijana wa Kiislamu wanatafuta mpaka sasa na bado hawajapata. Kijana wa Kiislamu kwanza, yuhibbuna an tujaribu shay'an bighairi tafkiri, vijana wanapenda kujaribu mambo mapya mapya yanayochipuka bali na kufikiria. Sifa nyingine ya vijana, yu'minuna al-istimali al-quwwa wala bilhikma, wanaamini kutumia nguvu katika jambo zaidi ya kutumia hekima na busara. Sifa ya tatu ya vijana ni kwamba yaarifuna wuqudu nari wala yaarifuna itfa nari, wanatambua Kuwasha moto, lakini moto huo huo waliouwasha wala hawatambui namna na mbinu ya kuzima. Vijana wa Kiislamu akili zao pia vile vile hazijatimia. Akili ya kijana yoyote, awe msomi awe si msomi, akili yake bado haijatimia, anahitajia kuwa sako kwa bako na mzee wake au mzazi wake. Vijana wa Kiislamu vile vile wana shahawa na matamanio ya kinafsi mingi sana kuliko umri wote wa mwanadamu. Sasa basi, Waislamu, tuziangalie changamoto za vijana wa Kiislamu wa sasa ni zipi? Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru alkarim. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Wapenzi wa Kiislamu, nipeni ruhusa nichachawize jambo moja muhimu sana. Mantiki ambazo kwamba zimetumika na Waislamu na wema vijana waliotangulia kukabili mazingira ni tofauti na mbinu ambazo kwamba yafaa sisi vijana wa kileo tuzitumie, pasi na kuikhalifu Qur'an, pasi na kwenda mbali na Qur'an na mafunzo ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu vijana wa kileo wanaonelea njia ya mkato ya kutumia kufikia katika malengo yao ya kidini na ya kiakhira ni kutumia jazba na nguvu. Huenda nguvu ya kale ilitumika kwa mazingira yaliyoruhusu kutumika na wakafaulu, lakini kinyume na sisi vijana wa kisasa. Ndio napenda sana maneno ya mwanafalsafa mmoja wa kilimwengu wa kileo, anasema katika lugha ya Kimombo, Quran is like a flower. It does turn its color in regard with its season, but its root remain the same. Al-Qur'anu kazaharati tataghayyaru launuha wa tabqi juruzuha. Quran ni sawa na ua, ua ambalo kwamba linabadilika rangi kulingana na msimu wake au na zama zake, lakini mizizi yake inabakia kuwa ile ile. Na si vijana wa kileo, zipo mbinu ambazo kwamba tunaweza kuzitumia tukafikia katika lengo la uongofu, sababu kila mmoja analilia good life. Vijana njia zote ambazo kwamba wanatumia hivi sasa wanazitumia kwa lengo la kuishi maisha mazuri, na kwa bahati mbaya sasa yale mazingira ambayo kwamba tunayo sisi hivi sasa, mwalimu mkuu ambaye kwamba amehitimu mbele ya vijana ni mwalimu aitwaye mazingira, na mwalimu aitwaye mazingira hajahitimu. Na baya zaidi ni kwamba mwalimu huyo mazingira yake ama vyeti vyake ni vibaya na ni vichafu. Sasa vijana wanachukua au wanataba malezi ya kimazingira ambayo kwamba ni machafu na ni maovu. Haya hatima yake yakawaongoza wao kwenye kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna msemo wanasema seeing is believing, kuona ndiko kuamini. Kijana anakulilia katika mazingira ya kuvutwa bangi, mazingira ya kupona, mazingira ya kutesa. Kaif, ni vipi utamtarajia kijana huyo apate uongofu? Na baya zaidi, akiwa mzazi si mwema kwenye malezi, basi malezi mabaya yakitangulia nyumbani katika mazingira, usitarajie kheri, ndugu yangu wa Kiislamu. Sasa hivi sasa napenda tuzungumzie baadhi ya maeneo ambayo kwamba vijana wa Kiislamu wametekwa mno na yamesababishia wao kupotea na kukosa kupata hidaya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maeneo haya Waislamu, maskani zetu naweza kuziita. Eneo la kwanza ambalo ni changamoto kwa vijana wa Kiislamu, na ndipo sehemu ambapo kwamba vijana wa Kiislamu wanakupenda mno, Ni maskani zetu. Wallahi si makosa kuwa na maskani. Ita maskani jina lolote zuri ambalo kwamba kimtizamo wako unaona linafaa. Naam, tunazo maskani maarufu sana na napenda nizitangaze katika mimbari hii tukufu. Tuko na maskani inaitwa Ngangari, mashallah, jina zuri kabisa. Tuko na maskani itwayo Kangoli, Tuko na maskani itwayo Blue Bench. Maskani ni sehemu nzuri, lakini ni nidhamu gani itatumika kuwasaidia Waislamu kukabili mazingira kupitia kituo maskani? Hivi sasa vijana wa Kiislamu wengi wanapotea maskani. Huu ni ukweli kabisa. Maskani ni sehemu ambayo kwamba hata kijana ambaye kwamba haandamani na tabia za kimaskani haruhusiki. Wapo vijana siku hiyo niliwasikia wakiambizana, ile maskani fulani kama hauna demu wewe hauruhusiwi kujiunga na maskani. Allah. Kisha wanaulizana, wewe una demu? Ah, mimi naye bana, mimi naye wangu mwana, mimi niko na demu. Quinta, Quincha, Quintipita, Quintina, wote ni wangu hao. Allah akbar. Na wewe? Ah, mimi sina. Basi wewe kaa kando. Hapa hatutaki vijana mataira. Yaani wewe ni taira ikiwa hauna demu. Kisha wanafunzana maskani namna gani utamtongoza mwanamke. Vijana wanaambizana, wewe pigania uwe na simu ya kisasa, simu ya kisasa, smartphone, ID phones hizo. Pigania upate nambari ya binti. Siku hizi mambo ni WhatsApp, up up, wa vijana wa kisasa wanaambia. Sasa anatuma ua zuri la love jekundu, kisha anaandika mistari michache hapa ya kumtia dada kiwewe. When I see you I cry and when I miss you I die. Allah. Mzazi anang'ang'ana kumtuza binti, magharibi wetari uko ndani. Sawa kabisa mama, hamna neno. Swala usikose, nimekubali mamangu, nitafanya. Kumbe usiku wa manane anajikichia katika chumba, usingizi wake yeye ni chatting tu. Kijana anaangusha mistari yaliyo hatari sana. Waislamu, mbali na hili, maeneo mengine ambayo vijana wa Kiislamu wameshikwa, wamekosa hidayah na uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni mazingira na urafiki mbaya. Mazingira na urafiki mbaya. Na takwimu zinasema ya kwamba 90% ya vijana wa Kiislamu waliopotea ni kwa sababu ya urafiki mbaya. Maanake hata kijana akiwa mzuri, lakini madamu amejiunga na kikosi cha kupona kupitia tire au bangi, basi lazima naye vile vile lazima aonje. Wenyewe si wao wanafanyana hivi, oya kwangu, oya bana, utamaliza kwangu. Sasa inatembea namna hii, yeye akiwa mwisho huko anapewa timu, mimi nini wewe, nini wewe, nini wewe, shika bana, shika mbili peke yake basi, mbili peke yake. Leo anapiga mbili, kesho anapiga nne, kesho kutwa yeye mwenyewe anakwenda kuchukua tagi yeye mwenyewe. Lingine Waislamu ambalo kwamba linasibu sana hivi sasa, vijana wengi wa Kiislamu wanapotoka huko na hata wengine kufanya maamuzi ya kujisajili katika Illuminati ili kusurvive na kupona katika maisha, ni maeneo ya starehe, maeneo ya kujivinjari. Unamkuta kijana wa Kiislamu miskini kapitia madarasa, Allah Akbar, lakini anarengwa pia yeye. Kijana wa Kiislamu anarengwa, na hata wengine wanamsifu, leo fulani kapewa, si mchezo bana, kapewa. Allah Akbar. Sehemu nyingine Waislamu ambayo kwamba ni sehemu ya mazingira, lakini yamechukua akili za vijana wengi, ni maeneo ambayo kwamba uhuni unatengenezwa na unajengwa.
Katafunua piga ua, kwa lugha ya kileo vijana wenyewe wanaiita. Magenge ya Kiislamu ndio ya kihuni mingi hivi sasa. Sijui miaka 30 ijayo Waislamu itakuwaje sisi vijana hakika. Manake tunapoteza vijana wengi wa Kiislamu, vifo visivyoeleweka kwa tuhuma za masala mazima ya kihuni na ya wizi. Hii Waislamu nayo vile vile inachangia pakubwa sana kwa sababu ya mazingira mabaya na vijana kukosa kujituma katika masala ya ajira, kuona kuwa njia ya mkato ni kabakaba, chukua kimbia. Kwa hiyo mazingira haya Waislamu tuyatumilie mbinu gani sisi ili tupate uongofu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu wetu ujana huu ndiyo krimu ya maisha yetu yote kwa ujumla katika huno ulimwengu. Na ujana wetu sisi Waislamu ukitengea, basi uzee vile vile hautokuwa wa vituko. Tujibadilishe namna gani sisi? Ikiwa vijana wa pangoni Allah kawapa uongofu, kawalaza miaka 309, wanaamka katika nchi yenye amani na nchi tambulika kwao, wanaishi kwa uzuri na utamu. Iwapo Ibrahim alayhi salam anafanywa miujiza ya kuwa moto unakosa kumchoma yeye kwa sababu ya maamuzi ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, nasi vile vile vijana tunaweza, nasi tunaweza kubadilisha hali zetu hizi wallahi, kwani hidaya ya Mwenyezi Mungu haikopwi, wala hidaya ya Mwenyezi Mungu haiandikiwi barua ukatuma kusubiri majibu. Hapana, hidaya ya Allah subhanahu wa ta'ala ni maamuzi yako kijana, ukiyafanya tu papa kwa hapa, biidhnillah unabadilika. Kwa hiyo Uislamu tukichunga wakati, tujue namna gani sisi tutaweza kuyakabili mazingira ya kisasa. Nukta muhimu sana Waislamu, nukta muhimu sana ya vijana wa Kiislamu kuyakabili mazingira ya sasa kwa uzuri, ili wapate good life wanayoitafuta. Good life haipatikaniwi katika maeneo ya kujivinjari. Good life haipatikaniwi katika maskani ambazo kwamba hazina nidhamu na ustaarabu. Good life haipatikaniwi Waislamu katika mazingira ambayo kwamba hayampendezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini good life inapatikaniwa mimi nawe tukifanya maamuzi kwanza ya kuweka imani kamili, imani isiyobahatisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunajua kuna vijana wamekata tamaa kitambo sana. Wako vijana ari ya kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wanayo, azma ya maisha yao kuyabadilisha, kuyafanya yawe mazuri, vijana hawa wako nayo. Lakini kukithiri kwa maasi ambao wanamuasi Mwenyezi Mungu lailan wa nahara, usiku na mchana, yamewapofusha wao kuiona rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutubia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaita vijana ndani ya Qur'an. Allah anasema, Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Qul ya ibadiya alladhina asrafu, nasema ewe Muhammad kuwaambia, enyi waja wangu ambao kwamba mumezisarifu nyoyo zenu, enyi waja vijana ambao kwamba mmeona maisha ni ya kutesa na kujienjoy, enyi vijana wa Kiislamu ambao kwamba mmejikatia shauri ya kwamba good life ni maisha haya ya starehe ya nyani kukalia mkia wake. La taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wako vijana ndio kuwa nao mimi, hivi sasa hatuko nao tena. Hata baadhi yao ilikuwa tukitaniana matani mbalimbali, tumeruka mayoga sote, hivi sasa hatunao. Wengine wamenyongwa, wengine wamekatwakatwa, wengine wamechomwa kwa sababu ya mazingira mabaya.
Na kwa bahati mbaya wao Allah hakuwapatia muongozo wa kuyakabili mazingira. Kijana wa Kiislamu, nafasi kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ipo. Waqul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Sema, enyi waja wangu, enyi waja wangu vijana ambao kwamba mmezisirifu nyoyo zenu, mmedidimia katika janga zima la kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La taqnatu min rahmatillah, bado fursa iko kwa Waislamu, twaweza kuanza ukurasa mpya katika maisha yetu. Achilia mbali waja watasema nini. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Hata ukijiona unamuasi Mwenyezi Mungu sana, bado Mwenyezi Mungu anakuhitaji, na rehema za Mwenyezi Mungu ziko wazi kwako, ni kufanya maamuzi tu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hakika Mwenyezi Mungu habadilishi qaum, ni mpaka watu wabadilishe yale ambayo kwamba yamo katika nyoyo zao. Vijana wa Kiislamu, turudini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vijana wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala sisi anatuhitaji. Vijana wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado rehema zake ziko wazi kwetu, pindi tukifanya maamuzi ya kujibadilisha, kutaka msamaha, kujenga imani ya kusimama kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutaona mabadiliko katika maisha yetu. Yale maisha mazuri ambayo kijana unayataka wewe kuishi, Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kukupatia. Allah ndani ya Qur'an anasema ndani ya Suratu An-Nahl aya 96, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Man amila salihan, mwenye kutenda mema. Kaa maskani, mkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaa maskani, pangeni miundo misingi ya kukuza na kuendesha maisha yenu. Kaa maskani, saidianeni kwenye ushauri na kutatuliana matatizo yenu ya kijamii. Pata rafiki ambaye kwamba anakushika mkono, anakuongoza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mazingira tunayakava na kuyakabili hivyo Waislamu. Mazingira haya tukiyakabili hivyo, maisha yetu sisi vijana yanakuwa mazuri, yanakuwa ni mazingira rafiki, ni mazingira ambayo kwamba mimi na wewe yatatuwezesha tuwe ni vijana ambao kwamba tunapendeza katika jamii ya karne hii ya sasa ya Kiislamu. Wapenzi wa Kiislamu, haya ndiyo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akatujalia mimi na wewe kuyafanikisha na kuyatimiza katika jumaa hii ya leo. Adu Allah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Aqim as-salat. Nawapa hongera baadhi ya vijana wa Blue Bench, wamebuni ni chama cha CBO kiitwacho Shifa, Shifa Community Based Organization. Hawa vijana wa Blue Bench wameamua kazi ya kutembelea wagonjwa. Wako baadhi yao wako hapa. Kama utakuwa na azma kijana kujiunga na chama hichi, watakuandika jina vile vile wakusajili, ufanye kheri na wewe ya kutembelea wagonjwa. Zuri la tatu vile vile, vijana wa Cobra wamefanya maamuzi ya kutumia mazingira yao kwa mazoezi na kucheza mpira. Vile vile wanawaalika katika uwanja wao. Wanasema ya kwamba mazuri yao ni kwamba kila baada ya mazoezi pana nasaha na ushauri ya vijana kubadilishana fikra.
Kwa hiyo vile vile pia wanawaalika uwanja wao wa Cobra uko hapa. Haya ndio mazuri matatu Waislamu ambayo leo tumeonelea tuwapeni insha Allah.
Mashindano nayo atakuwa shukran, jazakallahu khairan. Haya mashindano tutabandika ni yatakuwa sehemu za majengo ya Kanamai. Nadhani ustadhi ameeleza tarehe ikiwa ni tarehe 11, 12 mpaka 13 mwezi wa Disemba, kuanzia juzu 1 hadi 10. Vile vile wanatualika kufunguliwa kwa msikiti, hafla kufunguliwa msikiti ambao vile vile itakuwa tarehe 11 mwezi wa 12 2016. Kwa hiyo kuna hafla ya kufunguliwa msikiti na kuna haya mashindano inshallah, na mkaratasi tutaibandika pale, utaangalia namba za simu, utaweza kumsajili ikiwa na mtoto wako kuanzia juzu 1 hadi juzu 10. Jambo lingine ndugu yangu amenikumbusha hapa kwamba wakati wa khatibu wetu anapokutubu kuna watu hushusha mikono, hufanya hali ambayo sio ambayo ina tukosesha fadhila za swala ya Ijumaa. Natakana khatibu akitoa basi uwe mtulivu na makini, uweze kuyasikiza yale anayozungumza badala ya kufanya vitu vingine, ukaweza kupunguza fadhila za Ijumaa yako inshallah. Amenikumbusha kwamba kuna baadhi ya vijana ambao khatibu anapozungumza basi inapofikia hali nyingine mwisho anguka hata vicheko inshallah. Kwa hiyo tuwe makini sana katika kuweza kufata hizi fadhila za swala ya Ijumaa. Na swala hili kwamba ustadhi anachelewa kulingana na magari, ananuia radhi vile vile kwa waumini kwamba wengi ni watu ambao wanaenda makazini na muda unapoenda mpaka kufika hadi ya saa 7:15 inakuwa ni mtihani kwa wengine, lakini kusema ni kwa sababu ya usafiri ndio mpelekea mpaka kuchelewa. Kwa hiyo hili ameniomba kwamba waambie waumini inshallah, samahani, si matarajio yangu na imani inshallah nitapanga mwezi wa kila jambo Mwenyezi Mungu ndio upanga. Kwa hiyo hilo ameleka wazi kwa waumini inshallah, na yapo mengi mazuri ambayo atakuja kutupa inshallah, na tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe hatima njema na siku pamoja, na ampe tofiki ya kuweza kuelekeza ama kueleza dawa kwa waumini kwa jumla inshallah, kwa sababu si kazi ndogo na ya kuweza kujitolea katika kusukuma gurudumu la Uislamu mbele kupitia ulimi wako na kupitia fikra na kutunga vitabu, kufanya research, kuweza kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tumwombea Mwenyezi Mungu ajaze kheri na ajalie mema yake katika mizani ya hasana yake siku ya Kiyama, na sisi kwa jumla na tunasikiliza, Allah atulipe malipo, kwa sababu wengi wanatoka mbali. Lengo na madhumuni ni mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mapenzi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio utapata mtu atoka Junda, atoka wapi, atoka wapi, kuja kusikiliza nasaha na zinazotokana kupitia Qur'anul Karim na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia vile vile tukapongeza Uislamu kwa kuweza kujumuika kwa wingi kusikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wal afa minkum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na ndugu yetu hapa ambaye pia kwa upande mwingine atakuwa kiongozi wetu wa vijana.
Inshallah.
Kwa hiyo inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu amehudhuria na sisi leo hapa Masjid Rahma. Tunatarajia kwamba mawaidha yaliyozungumzwa hapa ya leo na ustadhi wetu, je, wayaonaje mawaidha ya leo ustadhi wetu aliyozungumza kama kijana?
Alhamdulillah. Mwanzo kabisa kwa majina naitwa Omar Abdullahi Bezimba, na wallahi nimefaidika kwa mengi mimi mwenyewe kama kijana.
Naam.
Mwanzo kabisa alhamdulillah, nashukuru kwa sababu tumepata faida nyingi, na nimeona ustadhi vile anavyoongea ama katika mawaidha yake ametoa faida nyingi sana kwa vijana, hususan kutaja zile sehemu ambazo vijana wetu huharibika pale.
Naam.
Naamini kuwa amegusa nyoyo za vijana wote, na inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, mimi nikiangalia naona kuwa ni faida tupu kwa vijana, hata kwa wazee pia, ambapo pia itabidi itaelekea kuwa waweze kulinda vijana wao ama kuwapa shughuli za hapa na pale, hususan kwa muhula huu mrefu wa likizo. Naamini kuwa inshallah watafaidika.
Na ndugu yetu hapa kidogo inshallah atatoa nasaha yake na yeye.
Hujaniuliza swali lakini.
Inshallah kulingana na mawaidha yaliyotolewa na ustadhi, Sana zimetugusa sisi vijana. Je, una changamoto gani ili tu mujtama tuokoe kwenye hili janga ambalo lilipata sahihi kama Waislamu?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwa hakika ustadhi wetu anatufaidisha sana, na hususan mada zake nyingi sana hugusa vijana. Lakini nasaha yangu ambayo kwamba nitaelekeza moja kwa moja kwa wazazi kuhusiana na malezi. Malezi ndiyo jambo muhimu zaidi kwa huyu kijana mpaka kufikia ule umri kuitwa kijana. Yaani mzazi anapokuwa anawajibika kumlea yule mwanae kwa misingi ya kidini, basi mwana kama yule moja kwa moja anapoinukia, basi atakuwa ni mwenye kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila sehemu atakayokuwa. La zaidi naloligusia hapa ni kwamba hawa wazazi tushirikiane, tushikaneni mikono, watoto tuwapatilize mapema kuwapeleka madrasa. Hili ni swala ambalo kwamba wazazi wengi wamelipa kisogo. Kumaanisha nini? Tumethamini elimu ya shuleni ambayo kwamba ni elimu ya dunia, tukasahau hii yetu ya akhira ambayo kwamba hapa duniani sisi kwetu ni mapito. Kwa hivyo wazazi nitawanasihi moja kwa moja, kama walivyosema wahenga, udongo upatilize ungali maji. Haya matatizo yote ya vijana na ukumbwa hivi sasa yasingepatikana iwapo kila kijana angekuwa na msingi bora wa kidini, basi haya yote angekuwa shatatulia. Kwa hivyo swala langu na saha yangu naielekeza moja kwa moja kwa mzazi, awe mzazi wa kiume awe mzazi wa
Serikali imefanya vizuri kupeana likizo hii kwa sababu wapate kukaa na vijana wao na watoto wao, na katika kuwaelekeza maelekezo ya kisawa, kwa sababu likizo ndio inachukuliwa na vijana kwamba ndio fursa ya kuweza kujivinjari na kuweza kuharibu muda wao, badala ya kuweza kukaa kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, hadithi za Mtume, kuweza kurevise yale masomo yao na kuweza kuelekeza wale wazazi katika tabia njema ya kuishi na katika mustakabali wao wa maisha katika elimu wanaopawa mashuleni, madrasa. Sasa ni changamoto kwa wazazi na ni mtihani kwa wazazi kwamba serikali imewapa wajue, je, watauelekeza vipi watoto wao, kwa sababu kuna baadhi ya watoto mara nyingi huwasumbufu mashuleni mpaka matokeo inabidi sasa mzazi anaitwa, kwa nini kijana huyu anakuwa msumbufu shuleni? Na ili hali katika elimu kuna mchango mkubwa wa mzazi, ushirikiano wa mzazi na mwalimu darasani. Sasa imekuwa majukumu yameachwa walimu badala ya kushirikishwa nao wazazi katika kulifanikisha swala zima la mtoto huyu. Na mtoto ni wake, akifanikiwa amefanikiwa yeye, yule mwalimu ni katika kumsaidia. Sasa kwa nini jukumu hili uliachie mwalimu peke yake pasi na wewe kushirikiana swala hili la kielimu katika kumfanikisha mtoto wako? Sasa kuna baadhi ya wazazi wanatelekeza majukumu haya, matokeo yanachia walimu, na wakipewa likizo kama hii, basi ndio uchukulia yule mzazi kwamba mtoto aende huku aende huku, ahangaike huku ahangaike huku. Cha ajabu na kushangaza ni kwamba mzazi wala hajui kwamba rafiki ya huyu mtoto ni nani, anashirikiana naye na mazingira gani ama maeneo gani mtoto huyu anatembea ama anaishi mazingira haya ama anakaa mazingira haya. Mzazi hili wala halitambui. Yeye akija, baadhi ya wazazi, si wazazi wote, akija mtoto saa 4 usiku, saa 3, saa 2, wala haulizwi kwamba toka wapi na mvipi na mvipi. Yeye maadamu ashafika nyumbani salama salmin, basi yalla. Sasa haya matatizo ambao sisi baadhi ya wazazi ambao tunatelekeza, na matokeo tunasema kwamba mtoto huyu amenishinda, na kwa sababu sasa ikiwa wewe ankushinda, sasa yule mwalimu atasaidika vipi? Na ushirikiano wa wewe na mwalimu ili uhakikishe kwamba mtoto yule amefanikiwa, na akifanikiwa yeye ishafanikiwa wewe, na akifanikiwa yule mtoto ishafanikiwa jamii yote kwa jumla. Sasa naam.
Katika swala zima la upande wa hawa wazazi wa kuingia manyumbani usiku, baba kwa sababu ndio kioo kikubwa hasa cha barobaro, baba ndio karibu na barobaro.
Naam. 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 Naam.
Sasa utapata baba anarauka saa 11 kwenda kazini, akirudi saa 6 za usiku.
Naam.
Huenda hata nirudi mapema, anaishia kigogoni au kwenye kahawa, akiingia saa 3 za usiku ama saa 4.
Naam. Mm. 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 Mm.
Je, unawapatia nasaha gani Hawa wazee wetu wenye tabia kama hizi, je, watoto wataweza kufaidika na likizo kama hii waliopewa na serikali?
Kifupi nawapa wazazi wenzangu na kuhusu masala ya kuja nyumbani pasi na wakati. Mwanzo si nidhamu ya Kiislamu.
Okay.
Nidhamu ya Kiislamu, unapotoka kazini basi ni kurudi nyumbani kuangalia nyumba inshinda vipi na hali iko vipi katika boma langu kama mzazi.
Kweli. Kweli.
Sasa ikiwa kwamba ushaona boma liko sawa, mwanzo maskani, je, maskani zile kama ilivyozungumzwa kwamba maskani za kufundishana kuongozana katika mambo ya kheri na kuepushana mambo ya shari ama vipi? Sasa kama mzazi natekana uhakikishe kwamba boma langu linaenda vipi. Tunasema kwamba ni upungufu wa elimu, ufahamu wa dini ndio unapelekea mzazi kwamba akae maskani pasi na kujua majukumu yake.
Kweli.
Hili ndio tatizo. Lakini mzazi kama anajua majukumu yake, anajua hali yake ya boma, hutopata mzazi yule anakaa maskani, akitoka kazini anaenda kigogoni au tompata, au anakaa maskani anakula gati, anakula mgokaa. Okay, vijana ni mzazi ameoa, no, ana mtoto, watoto wakubwa, lakini utapata mazingira ama tabia alionayo mtoto anakopi.
Na watoto ndo anakopi pale.
Kwa sababu ni jambo ambalo la kushangaza ikiwa kama mzazi yule mtoto ataka kuona mfano mzuri kwako wewe mzazi, yule mzazi mwenyewe ni mtihani.
Naam. Haya.
Unaona? Sasa unamtarajia vipi wale watoto ama yule mtoto awe vipi?
Naam.
Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha. Kifupi ni kwamba watu wasome dini, ndio hapo watajua majukumu yao na imani. Wakishashikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu na fundisho la Mtume, haya masala maskani ya vigogoni yatakuwa yamepokana insha Allah biidhnillah.
Naam, kwa hivyo katika swali la mwisho ustadhi, katika kauli za baadhi ya wazazi wetu, kwa sababu ni kauli ambazo sisi wenyewe pia tuzipitia nyumbani.
Naam. Naam.
Utapata mtoto akifanya kitu nyumbani, utasikia kitu cha kwanza uliza, ndio ustadhi wako anavyokufundisha hivi? Je, hili swali hili ustadhi walichukuliaje uzito wake? Yaani kitu chochote hata kumiwa ustadhi.
Ndio kama nilivyosema mwanzo kwamba tatizo limekosekana ushirikiano kati ya mzazi na mwalimu.
Naam.
Hilo linapelekea mpaka yeye mzazi asema mwalimu anavyokufundisha hivi, na je mwalimu naye kule akiona tatizo kule aseme kwamba je mzazi anavyokufundisha hivi.
Sawa.
Lakini sasa tunasema kwamba sasa mzazi ndiye hasa amweke chini mtoto wake, ndiye msingi.
Kweli.
Mzazi ndiye msingi, amkalishe mtoto wake naona katika masala ya tarbiyatul islamia. Yeye ndiye maana kifaulu yeye ndio mtoto wake ndio ashafaulu yeye. Naona waonaje wewe kwamba mtoto fulani yule bwana hali yake taabani, hajifai.
Kweli. Kweli. Kweli.
Je, ni aibu kwako? Si aibu kwako?
Mara kwa marisasi.
Mtoto akiambiwa hana adabu yule, akiambiwa hana adabu, shambua wewe mzazi kwamba huna adabu.
Kweli.
Mshenzi yule utambua wewe ndio mshenzi wewe.
Kweli. Kweli.
Maana tukisema mshenzi tutumia neno kwamba ni mjinga, yani kwamba hajielewi, hajitambui.
Kweli.
Tuchukulie neno hili mshenzi kwamba la ni tukano, la neno ambalo kwamba ina maana kwamba hujielewi wala hujitambui katika majukumu yako. Sasa mtoto akaambiwa wewe huna adabu, ina maana shambua baba hana adabu. Maana mwenye kufunza adabu ni nani? Ni mzazi.
Mzazi kweli.
Naona. Lakini je, kaambia mtoto yule mashallah ni mtu wa msikitini, khamsu salawat, mashallah mtu wa da'wa, ni mtu wa nini, sifa itakuwa kwa nani?
Kutoka kwa mzazi.
Itakuwa mzazi, na si kwa mzazi pekee, mpaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa anakupenda. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua kwamba kweli huyu ameweza kuyasikiliza maneno ya Allah na aweza kuyasikiliza mafundisho yangu, naam, ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akaweza kuyatabikisha kuwafanyia kazi kwa kizazi ambacho Allah amempa neema, kwa sababu watoto ni neema na ni neema, ni neema utakapokuwa wewe umeikuza kwa njia inayotekana, na itakuwa ni neema, yani ni adhabu endapo wewe neema kama ile hutoitunza.
Kweli.
Kwa hiyo kifupi ni kwamba watoto tuwafundishe malezi mazuri ya Kiislamu, tutastarehe sisi katika utu uzimani wetu, watatusaidia na katika hali tukiwa hatujiwezi, na vile vile itakuwa kwa jamii yote kwa jumla.
Naam, inshallah. Nashukuru sana kwa mawaidha yako na maneno yako mazuri, na saa hii bila shaka itafikia wazazi, na vile vile tungependa hasa tusisitize pia maustadhi wengine pia mada kama hizi kwa muda huu wa likizo ndefu pia zitumike sana, kwani huenda Allah mtoto akisikia maneno kama haya ama wazazi wakawa watabadilika katika msimu kama huu, katika hali zile ambazo si nzuri.
Shukran, jazakallahu khair inshallah. Inshallah. Naam. Naam. Naam, inshallah. Naam.
Ndugu zetu Waislamu na wale ambao si Waislamu pia wanaotazama CD zetu, tunashukuru sana.
Inshallah. Naam.
Huu ndo msikiti wetu Masjid Rahma uliko Mshomoroni, mwisho wa barabarani, na bila shaka CD hizi zinapatikana kwa ustadhi. Ukimpata hapa utakuwa umepata CD hizi, vile vile kwa Ustadhi Omar utakuwa umepata CD hizi, na vile vile ukiweza kuwasiliana katika nambari zetu za simu unazoziona chini ya skrini yako hapo. Mimi ndiye nitengeza kazi hizi, nafahamika kama Salim Muhammad Manzu, mpiga picha Kwa shughuli kama hizi za mawaidha, na vile vile naitengeza kazi hizi. Ikiwa pengine utahitajika kazi yoyote ya mawaidha, pengine harusi, pengine shughuli ambayo unahitaji kifaa kama hiki kitumike, basi uweze kuwasiliana na sisi kupitia katika nambari zetu za simu unazoziona katika skrini yako. Sina mingi ya kusema isipokuwa narejesha shukrani zangu kwanza kwa ustadh wangu kuweza kutupatia fursa hii kuweza kujumuika naam katika msikiti kama huu, vile vile kwa Ustadh Omar na vile vile washiriki wote leo shirikiana na sisi katika shughuli kama hii.
Naam, naam. Ustadh Salim Hassan Abubakar.
Nasema asante sana, na mimi nasema asante pia kwa wale watazamaji wetu na wanunuzi wa CD zetu inshallah taala.
Inshallah Allah wabariki na atuongoze inshallah, vijana wetu watuongoze inshallah.
Inshallah ustadh, pamoja inshallah. Inshallah pamoja.
Inshallah, shukrani.
Tunasema VWB Entertainment, our work your pleasure.